ABi Films, a new vision.
Shoga yangu, yaani hapa nategemea ujio mpya
Ujio gani tena shoga yangu?
wa mama mkwe. Hivyo hapa muda wowote anaingia nyumbani. Sasa sijui hali itakuwaje.
He, ndoa yenu hata wiki mbili bado, ndo kwanza juzi tu, mara hii ugeni huo. Hata sikushauri shoga yangu, kataa.
Kwa sababu gani? We mtu atoka kwa alikotoka aje kufia kwangu inahusu? Yaani mama mkwe atoke kwa alikotoka aje kukaa kwangu kweli?
Mimi nakwambia shoga yangu kataa, kwa sababu sasa hivi ndo kwanza mmetoka kuoana juzi jana. Muda huu wa kurelax, ukae na mme wako, mjichane, mle kuku, chipsi, mayai, mjiachie. Ndo kwanza mko kwenye honeymoon, mara hii ugeni huo kataa, kwa sababu mama za mkwe wako kama mawifi. Midomo haiwaishi. Wakija hapa wataanza hiki, wataanza hiki, wataondoka na mambo. Mimi nakushauri kataa shoga yangu.
Yaani ndio maana mimi shoga yangu nakupendaga. Yaani wewe unaga mbambamba wewe. Mambo yako yapi yani? Alafu unaniweka meza moja na mamako nile naye chakula kweli? Alafu isitoshe mamako ni mchawi.
Hamna tabu mwanangu, mimi nampenda sana mkwe wangu.
Kitendo unachotaka kukifanya cha kumchukua mama yako kumpeleka kituo cha kulelea wazee ni kuidhalilisha familia yako.
Aondoke mama yako pale nyumbani, abaki mwanangu.
Kwani mwanangu tunaenda wapi?
Kwa hiyo nimuondoshe hapa nyumbani, si ndio?
Tena haraka sana.
Okay. Nimpeleke kijijini au la nimpeleke kwenye vituo vya kulelea wazee. Sawa. Mbona hilo jambo jepesi tu. Unajua mimi mke wangu mimi nakusikiliza wewe tu. Yaani wewe ndio kila kitu. Yaani mtoto mzuri kama wewe unateseka alafu mimi nipo. Haya, hebu ngoja mimi nikusaidie kufanya hii kazi.
Sio kazi yako.
Lakini nataka nikusaidie mke wangu. Haya, hata hivyo nilikuwa nakujaribu tu. Nafikiri mimi ningeosha hivi vyombo, sikufanyaje hapo? Haya, sasa kama tulivyozungumza jana. Hapa inabidi mama aje ili apate kukaa hapa, tumtibie hapa hapa. Eh? Kwa hiyo basi fanya fanya basi ukakiandae kile chumba ili akija apate kufikia hapa.
Nimeshakiandaa tayari.
Okay. Basi ilikuwa ni hilo tu.
Kwa ndo naondoka.
Hapa kumekucha, yani leo nina bonge la dili. Ndugu yangu ameenda kufukuzia mchongo serikalini. Kwa hiyo sikwambii kwanza, hebu kwanza dili litiki. Eh?
Basi usichelewe kurudi.
Sichelewi. Sema mke wangu, hizi nywele zako kama jumungu.
Umeanza.
Sawa, nitakutumia hela baadaye. Sawa.
Unaleta zawadi gani?
Nitakuletea miguu ya kuku. Wewe si ndio unaipenda
Utakula mwenyewe, mimi siwezi kula.
Utakula na wewe.
Ndio nakwambia sasa.
Maruso unanidanganya bwana.
Acha, si mchezo.
Unataka kuniambia mlifungwa tatu?
Ise kama tumesimama.
Yaani ugenini umepigwa 10, nyumbani umepigwa 3.
Yaani kama kile kipindi cha 5 5 5 5 niliona hii ngoma ndo tunarudi enzi zetu bwana. Sitaki kukwambia bwana.
Ni mpira muwezi bwana.
Acha bwana, kwanza tuache bwana, hebu kwanza nipe kaifa bwana, kulikoni?
Ah, Kaifa bwana. Ah,
Nini tena?
nimepigiwa simu kutoka nyumbani. Ah, mkubwa alinipigia simu jana. Anadai ya kwamba hali yake sio njema kiafya.
Si pole sana.
Anaumwa. Sasa hapa najaribu kufikiria kitu gani cha kufanya. Nafikiria nitume hela kijijini. Lakini nimekuwa ni mtu wa kutuma hela, alafu maendeleo yanakuwa ni hafifu. Najua kijijini kwetu kule hospitali hizi bado changamoto.
Bado ni changamoto. Mambo ya kijijini. Ila na support jambo lako moja ambao umelifikiria. Katika hizo pesa utazotuma, usitume pesa ya matibabu. Hiyo pesa tuma nauli mama aje hapa. Kwa sababu kuna faida kama tatu tunaweza kuzipata. Moja, mama atakuwa chini ya uangalizi mzuri kwa sababu wewe mwenyewe utakuwa unafuatilia maendeleo yake. Kitu cha pili, nakumbuka mama kuwepo kwenye ndoa yako.
Ah, mama akuja. Unajua mamangu miguu inamsumbua sana. Kwa alishindwa kuja kwa sababu ya miguu. Ah, uzee, mamangu umri umeenda.
Sasa kwa sababu hiyo haina sababu ya kutuma pesa. Mimi na support tuma pesa ya kuja huku, usitume pesa ya matibabu.
Hata hivyo unajua mimi muda mrefu sana sijakaa na mamangu.
Muda wako sasa.
Mamangu mimi hapendagi sana kuja mjini kwa sababu ya haya matukutuku.
Alazimishwe. Mimi mama nililazimisha na alikuja hapa. Naona mpaka leo kazoea.
Sawa, basi mimi nadhani hilo litakuwa liko sahihi. Wacha mimi nitamshughulikia mama, atakuja nyumbani ili apate kutibiwa pale.
Hakuna tatizo, jitahidi sana ila mama aje. Hilo ndio jambo la msingi. Na mimi nitapata bahati ya kumuona, nitafurahi. Wewe familia yangu unaijua bwana.
Sio kawaida yako kuja hapa nyumbani kwenu ukiwa na sura kama hiyo. Kuna tatizo mama?
Ni kweli baba, siko sawa kabisa. Baba, mume wangu kitu ambacho anataka kunifanyia si sahihi kabisa yani, na sitokubaliana nacho kabisa. Yaani baba, huwezi amini, mume wangu anataka amlete mama yake pale nyumbani. Ndoa yangu haina hata mwezi eh? Alafu tena anataka kuniletea mizigo mingine kweli? Na isitoshe mama yake ni mgonjwa eh? Akija akinifia mimi kwenye mikono yangu, sasa inakuwaje mama yake atoke huko alikotoka aje kwangu? Inawezekanaje?
Lakini mwanangu, huyu mtu alivyokuja kuniomba kuhusu wewe kukuoa, hajaniambia pale nyumbani ataleta watu wengine. Ananiambia pale nyumbani yuko peke yake kabisa, anataka akupate wewe ili mkawe wawili muishi pale nyumbani. Sasa yeye anataka amlete mama yake na mimi anataka nitoe na huku twende tukakalie sehemu moja. Sasa sikiliza mwanangu, nakwambia jambo. Mama yako alikuacha kama tunda la pekee. Na kuomba jambo moja. Huyu mtu hebu kaa chini uzungumze naye. Ikishindikana mwanangu, rudi hapa nyumbani. Usije ukalazimisha kitu ambacho kitasababisha uje na sura kama hiyo tena. Wewe ni mwanangu, siku zote nimezoea ni mtoto wa furaha tu.
Baby, mbona kama umepoteza furaha yako? Unaweza ukaniambia furaha yako
Imepotezwa na kitu gani? Unajua sijakuzoea hivi mke wangu. Hapo wakati nakuja nitaka nikufumbe macho alafu wote. Hebu niambie, huzuni yako imetokana na nini?
Hivi unaonaje ukamtumia mama pesa akajitibia huko huko aliko, kuliko kumsumbua akaja mpaka huko?
Kwa hiyo hicho ndo kimepoteza furaha yako au kuna kitu kingine? Eti mama, hicho ndo kimepoteza furaha yako?
Ndiyo, ni kwa sababu unaona kama vile unamsumbua.
Hata mimi nilikuwa naliona hilo, naona kama namsumbua mamangu kumtoa kijijini kumleta huko. Kijiji chetu hakijaendelea sana, kwa hiyo huduma za kiafya ni hafifu. Nimekuwa nikituma sana pesa kijijini, lakini bado hali ya mama sio nzuri. Nilikwambia mamangu kuwa miguu inamsumbua, eh? Lakini sasa hivi ameniambia eti ile miguu haimsumbui, lakini anaona kabisa mwili wake hauko sawa. Kwa hiyo ndio maana nafikiria nimtoe mamangu kijijini nimlete huku ili apate kutibiwa. Au sio kitu kizuri?
Mbona unaniangalia hivyo?
Niko najiuliza kitu kimoja. Kwa nini ulichelewa kuja kwenye maisha yangu? Lakini hata hivyo bado sijachelewa. Nikikuangalia hivi sura yako, namuona kabisa marehemu bibi yangu huyo hapo.
Kwa hiyo mimi nimefanana na bibi yako?
Tuache hayo. Mbona ule? Kula. Usije ukasema na kufuja. Oh, umeoa mtoto wetu ni mnene ana mwili. Maana hata wiki unatakiwa unenepe. Ule pension.
Nilikuwa nakusikiliza unavyoongea.
Ule sato. Unajua leo mama ndo anakuja, eh? Kwa hiyo jitahidi akifika tu ndo kampokee stand. Sawa. Kweo.
Nipike chakula gani?
Nikajua utaniambia kwamba mbona ile hela kusuka hukunipa. Mimi napenda tu nione unavyobana nywele kama Jumongo. Napenda. Sio kama sina hela. Napenda kwa sababu upo kawaida tu unapendeza.
Basi niambie.
Sasa nitakwambia nini?
Nipike chakula gani?
Pika makande. Afu yale makande unachanganya na mtori. Ukishachanganya na mtori, unachukua na bamia pamoja na kabichi. Unapata chakula kizuri. Jana ulikuwa unanisema kama mtoto eti natoeza. Mimi nishazoea.
Yangu
Tena simu ziwe za hela basi.
bwana, mipango.
Mama. Mama si anakuja, yuko njiani.
Alishaniambia. Okay, msikilize, mpokelee bwana, sana ameshafika.
Haya. Hello. Mmeshafika? Sasa hivi tu. Chap. Haya.
Ameshafika wako stendi bwana.
Ameshafika? Ese, nzuri sana.
Sijui ametoka na gari la saa 12.
Da, ese, hebu jitahidi mpigie shemeji bwana, kamwai mama.
Mpigie wife.
Sikae sana bwana. Sana niambia anaogopa manini?
Yeah. Anaogopa matukutuku.
Anaogopa matukutuku.
Ndio shida mke wangu. Unaweza kumpigia simu inaita tu, inaita tu.
Ndio wake zetu bwana.
Simu hapokei.
Okay.
Hakupigia simu ukapokea wageni, umekuwa mfanyakazi wa ndani, wewe si mke. Na ndoa yako ndo kwanza mbichi. Nini wasitupigie kelele, achana nao, mimi shughuli yangu itakusaidia. Hakuna kitakachoharibika kwangu mimi.
Sasa yuko anaoga. Bwana.
Simu bado haipokelewi.
Hapokei. Sasa wewe basi simamia hili swala.
Ndio. Hili niache kwa sababu wewe mwai mama, mimi nitabaki hapa.
Huyo jamaa wa mchoro ongea naye basi kama itawezekana akatuuzia kwa laki laki.
Tutajua jinsi ya kufanya. Mimi niko naye hapa naendelea kuwasiliana naye.
Atupe hata michoro 10.
Wewe mwai bi mkubwa, kitachoendelea ukishamshika ukifika nyumbani utanitaarifu. Mimi nitabaki nao hapa.
Haya, kama nitarudi ofisini nitakwambia, kama sitarudi pia nitakwambia.
Mimi nitabaki nao hapa. Hakuna tatizo, sijali ndugu yangu.
Haya, mwangalie mtoto bwana, si akajichoma.
Hamna shida Falkani, mwai bi mkubwa bwana.
Haya, haya.
Mwai bwana.
Jiachie shoga yangu.
Yaani baba, mke wako yuko wapi?
Mke wangu leo ameingia kazini. Kwa hiyo kwa bahati mbaya ameondoka na funguo. Ila hatochelewa kurudi.
Na hamu nimuone huyo mkwe wangu. Yaani na mnaye kweli.
Hapa si nyumbani kwako, umeshafika mama. Na mkweo utamuona.
Kwani funguo ni moja tu? Na funguo moja tu.
Funguo zilikuwa nyingi, lakini kwa bahati mbaya zingine nilipoteza. Si unajua mimi mambo mengi kule ofisini, kwa hiyo nilizipoteza.
Sasa kama umepoteza ufunguo, unataka kuniambia kwamba wewe ukitoka yeye akusubiri, na yeye akitoka na wewe uje umsubiri?
Hapana. Kwa sababu mara nyingi mimi huwa nachelewa kurudi nyumbani, yeye ndo huwa anawahi. Na hata akiondoka funguo lazima ikae hapo. Sasa leo tu, ni leo tu amejisahau na nilimwambia. Ila tu alijisahau.
Haya sawa, lakini matatizo.
Ila hatachelewa.
Mume wangu, poleni jamani. Mama, shikamoo. Pole. Karibu mama.
Pete, chakula kipo tayari. Ni vyema tukaambatana pamoja ili tukapate chakula cha jioni.
Nimeshiba.
Sasa mke wangu, umeshiba, umekula nini? Maana umeniambia kwamba hauwezi kuingia jikoni kwa sababu haujui cha kupika. Sasa nimeenda nimenunua chakula na nimeshakiandaa. Kwa hiyo naomba twende.
Usinishike.
Sawa. Unajua mke wangu, mama amekuja. Sasa ukiwa kwenye hali kama hiyo inakuwa sio kitu kizuri. Sasa mimi nakuomba tu mke wangu, naomba tuongozane kwa pamoja, twende kwenye meza ya chakula. Kama kuna tatizo lolote lile niambie. Eh? Twende basi mama.
Tangulia, nakuja.
Sawa. Usiache. Sasa mimi nawahi ofisini kwanza mara moja. Kwa hiyo ukishamaliza hapo jiandae utangulie na mama hospitali, sawa?
Sawa mume wangu, nimekusikia.
Umewahi kuamka mwanangu?
Mama. Ah, vipi mama yangu, umeamkaje?
Ah, hivyo hivyo babangu. Ah.
Sasa mama, nimeshazungumza na mkwe yako.
Sawa sawa.
Mimi natoka saizi hapa naelekea ofisini kidogo. Nyinyi mtatangulia hospitali.
Sawa.
Alafu nitawakuta huko, sawa?
Haya, asante.
Haya mama, nakupenda.
Asante. Mwah.
Mama, nakuja sasa hivi.
Haya mwanangu.
Kuna kitu nimesahau mara moja hapo dukani.
Usichelewe mwanangu, uje twende hospitali.
Zipange vizuri hizo, sawa?
Sawa. Sasa bosi, nilikuwa na shida ya 300,000, maana sehemu nilopanga wananidai kodi.
Ah. Sawa, nitazungumza na Marusu atakupatia, sawa?
Sawa bosi, nitashukuru.
Haya, mimi natoka saizi hapa naelekea hospitali nampeleka mama.
Ndio. Sawa.
Sasa cha kufanya, kuna mabwana watakuja kwa ajili ya kuchukua hizi sofa.
Sawa sawa.
Yule mzee wa jana alokuja?
Ndio, namkumbuka.
Sasa atachukua hizi, atachukua na kile kikabati kile.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo Marusu atachelewa kuja kwa sababu kuna jambo kidogo analishughulikia.
Haina shida bosi.
Ila nitamwambia jambo lako.
Sawa, nitashukuru.
Sawa?
Sawa bosi.
Haya, kama kuna changamoto yoyote utanipigia mimi au utampigia Marusu.
Sawa bosi. Ndio.
Haya. Basi mimi nikutakie kazi njema.
Asante.
Haya. Mama. Kulikoni? Mbona nimeenda hospitalini kule sijawakuta?
Twende wapi mwanangu? Mpaka sasa hivi hatujaenda hospitali. Mimi nilikuwa hapa, Akafungua mlango akatoka nje akasema nakuja sasa hivi, mpaka sasa hivi sijamuona.
Sasa atakuwa ameenda wapi na mimi hakunipa taarifa yoyote? Au itakuwa amepigiwa simu ya dharura ofisini kwao.
Sijui, mi nampenda sana mkwe wangu, wala usiwe na wasiwasi. Inawezekana.
Sawa. Basi mama, tunaomba tusamehe sana. Unajua mambo ya mjini, mambo ni mengi. Sasa itakuwa labda kuna simu ya dharura amepigiwa ofisini kwao, ndio maana amekuacha hapa. Sasa
Hamna tabu mwanangu, mi nampenda sana mkwe wangu.
basi hamka basi twende.
Haya, asante.
Yaani shoga yangu, leo ndo nimeletewa mpya kubwa kuliko. Yaani kwanza yule mwanamume sio ananichukuliaje? Yaani amenitibua, amenichefua, natamani hata kumtapika hapa nilipo. Ananiambiaje? Nimchukue kile kibibi kizee kile kisichojielewa, nimpeleke hospitali. Yaani mimi nitoe miguu yangu kola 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 kola, naongoza na ule mbibi barabarani. Mimi si watu watanicheka jamani. Afu sijui ananichukuliaje kwa mfano. Au na mimi nimchukue babangu na mimi niende kukaa naye pale, alafu tuone sasa.
Hamna siku shoga yangu ilionifurahisha kama leo. Hiyo imenifurahisha. Tayari nakuona umevaa ujasiri wangu ndani ya maisha yako. Pambana hivyo hivyo shoga yangu, usiteteleke. Yaani leo umenifurahisha. Leo sasa sitokununulia, sitonunua ule mdogo. Leo nanunua yani mzinga huu. Tunaupiga. Hey. Sijali shoga yangu, tuko pamoja. Hivyo hivyo kaza uzi.
Mama, unatakiwa ule matunda ili kuweka mwili sawa.
Jamani. Kubwa.
Kubwa. Lakini usijali mamangu, utapona sawa?
Na ugomvi na mke wako?
Hapana.
Mbona yuko hivyo?
Mimi na mke wangu hatuna ugomvi na hatujawahi kugombana. Na hakuna siku ambayo tutakuja tukagombana. Unajua mke wako ananipenda sana na mimi nampenda sana, kwa hiyo asubuhi alipigiwa simu na bosi wake kwamba kule kazini kwake kuna shida kidogo, na ndio maana alikuacha hapa akakimbia huko mara moja. Itakuwa ni huko kazini kwao mambo hayakuwa sawa. Hebu acha nipate kuzungumza naye.
Haya.
Feti, unaweza ukaniambia kwamba ulikwenda wapi? Kwa sababu haiwezekani mimi naondoka na kuachia maagizo umpeleke mama hospitali, alafu wewe unafanya vile ambavyo unavyojisikia. Eh? Mimi naondoka asubuhi nimekwambiaje? Si nimekwambia unataka umpeleke mama hospitali? Haya, imekuwaje umemtelekeza pale amekaa sebuleni peke yake? Kwa nini? Eh? Kwa hiyo umndani wewe umekuwa mwanaume, si ndio? Sasa naomba uniambie ulikwenda wapi? Haiwezekani unamwacha mama peke yake pale amekaa sebuleni alafu unaondoka. Na ikiwa mimi nimekuachia maagizo umpeleke hospitali. Haya, ulienda wapi?
Nilienda saloni.
Ulienda saluni?
Kwa rafiki yangu. Kulikuwa kuna kazi ya kumchambulia mtu rasta. Wao nikaenda.
Hivi wewe una akili kichwani wewe? Feti, hivi ulichokizungumza kinakuingia akilini kweli? Kwa hiyo unaona kwenda kumchambulia mtu rasta ni bora kuliko ni mama yangu, si ndio?
Kwa hiyo wanatakaje kwa mfano?
Sawa, basi tusifikie huko. Siko hapa kwa ajili ya kulumbana. Lakini nakuelekeza tu mke wangu. Unajua hicho unachokifanya sio kitu kizuri. Halafu kiangalia mama amekuja. Sasa ukiwa unafanya vitu kama hivi, atajisikia vibaya. Unaelewa? Kwa nakuelekeza tu mke wangu. Kama kuna vitu vinakuwa viko tofauti unanielekeza tu. Au pale asubuhi wakati nakupa maelekezo ungeniambia tu bwana mume wangu mimi nitakuwa niko busy. Si unanielewa mama? Cheka basi.
Niache bwana.
Nahitaji kuzungumza na wewe.
Anataka kuongea na mimi? Nimekuja mama. Unajua mama, naomba unisamehe sana kwa sababu tangia ulivyofika sijapata kabisa muda wa kuzungumza na wewe. Na yote hiyo inatokana kwa sababu ni ubizi wa kazi, yani kazi zinanibana sana.
Hamna tabu mwanangu. Mimi mbona nakupenda sana. Yaani tangu nimekuja hapa na kuona, yaani nimekupenda vibaya mno. Nilijua mwanangu kwa sababu sikuja kwenye harusi yenu. Miguu ilikuwa inanisumbua sana. Mwanamke mzuri, na tabia nzuri, afu na tabasamu, mcheshi. Sasa mwanangu, unajua kule kijijini, kutoka kule kijijini kuja barabarani ni mbali sana. Nitamani nikubebee maboga, nikubebee mboga nyingi, lakini nimeshindwa kwa sababu ya miguu yangu mibovu, sikuweza kupata usafiri. Sijui utakipenda.
Ni afu nakipendaga ni kitamu kweli.
Najua mume wako anapenda sana kisamvu, najua utakipenda. Leo kipike leo hii.
Usijali mama, nitakupikia na visukari kwa mbali.
Sukari usiweke, mimi mwenyewe mbovu.
Maluso,
Bwana Salkan, niambie ndugu yangu.
unajua mke wangu anamchukia sana mama yangu.
Wewe umejuaje kama mama yako anachukiwa na mke wako?
Naona tu yani tunakinzana kinzana, nikimwelekeza hili anafanya hili, nikimwelekeza hivi anafanya hivi.
Sasa bwana Salkan, kama mke wako anamchukia mama yako, huyo sio mwanamke tena sasa. Ishakuwa balaa ndani ya nyumba hapa ndugu yangu. Kwa makini bwana.
Sawa, hem tuache hayo kwa sababu hayo ni mambo ya kifamilia.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo nitayaweka tu sawa. Vipi huko ulikotoka?
Sawa sawa. Ah, ise kwanza nashukuru nilikuwa nakusubiri wewe. Maana kule tumefanikiwa kampuni yetu imepata tenda kutengeneza sofa, furniture za aina zote, ofisi za serikali zilizopo jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ni habari nzuri.
Kwa hiyo sasa
Tunakuwa mabosi wapya mjini. Maluso Company tumefanya vizuri. Kwanza nitakiwa nikupongeze ndugu yangu kwa kazi nzuri.
naona kabisa mama amekuja na baraka.
Amekuja na baraka. Alafu sasa unataka kuleta mambo mengine tena.
Unajua tenda ambayo tunaipambania watu wengi, lakini Maluso Furniture tumepata nafasi ya kupeleka furniture kwenye ofisi za serikali. Sio jambo dogo.
Hii ni bahati nzuri bwana. Kwanza lazima tujipongeze bwana. Lazima tujipongeze. Angalia bwana, usije kuongeza mke wa tatu bwana. Ukawa kama bwana Mpayu.
Hapana, mimi siwezi kuongeza mke bwana.
Maana uko naye sana karibu yule bwana.
Mke wangu aliokuwepo tu ananitosha.
Lakini sasa tujitahidi tuendelee kufanya kazi vizuri.
Sawa, basi cha kufanya ni kuboresha kule ofisini. Mbona umenyanyuka kwenye meza ya chakula kwa hasira vile? Tatizo ni nini?
Nisikilize nikwambie. Yaani mikono ya mamako ni michafu kupita kiasi. Na isitoshe inafunza. Alafu unaniweka meza moja na mamako nile naye chakula? Kweli? Alafu Isitoshe mamako ni mchawi. Tena ni mwanga, konki, gwiji wa magwiji. Wewe ni sura yake ilivyompinda ile. Eh? Yaani kibibi kimezeeka, ngozi imemkunjamana kama vile sijui kitu gani. Unatakaje aniloge?
Oh. Hata mimi pia nililiona hili. Ni kweli mikono mamangu inanuka sana. Ni kweli mikono mamangu inatoka funza. Na isitoshe ni kweli mamangu mimi ni mchawi. Ila ukiachana na kunuka kwa mikono mamangu, ukiachana na kutoka kwa funza kwa mikono mamangu, ni kitu gani kingine ambacho kinakunyima raha ndani?
Ni uwepo wa mama yako.
Hata mimi pia nililiona hilo. Nilijua fika kabisa kwamba uwepo mama yangu kuwapo humu ndani, mke wangu wewe haukuridhika. Sasa hebu naomba unishauri. Mimi hapa ninachoangalia ni furaha yako tu mke wangu. Nishauri kipi nifanye?
Laiti kama ungekuwa unataka ushauri kutoka kwangu, basi usingempandisha mamako gari na akaleta miguu yake katika nyumba yangu.
Sawa. Mimi nataka kubaki na wewe.
Nisikilize nikwambie mume wangu, na maneno machache tu ya kuongea na wewe muda huu hapa sasa hivi. Ukitaka kuwa na mimi, basi mpeleke mamako kijijini alipotoka, au la sivyo nirudi nyumbani kwetu, na nikienda nyumbani kwetu sitoweza kurudi tena kwako.
Kwa hiyo nimuondoshe hapa nyumbani, si ndio?
Tena haraka sana.
Okay. Nimpeleke kijijini au la nimpeleke kwenye vituo vya kulelea wazee? Sawa. Mbona hilo jambo jepesi tu. Unajua mimi mke wangu mimi nakusikiliza wewe tu. Yaani wewe ndio kila kitu. Wewe ni mwanzo, wewe ni mwisho. Mimi hapa ninachoangalia ni furaha yako tu. Basi mimi nitamchukua mama yangu na nitampeleka kwenye kituo cha kulelea wazee. Atabaki huko na nitamtibia akiwa huko. Au unasemaje mama? Furahi basi.
Mwanangu, mimi nilipata tabu sana na wewe tangu ulivyokuwa na mimba mpaka najifungua. Nimekulea kwa shida sana. Nasikia mwanangu, lakini naomba nikuulize mwanangu, mbona mke wako amenyanyuka kwenye meza na hasira? Ana tatizo gani?
Mama, mke wangu hali yake sio njema kiafya. Na ndio maana amenyanyuka kwa hasira sana kwenye meza ya chakula. Kwani kichwa kinamuuma sana.
Kumbe ni mgonjwa. Sasa fanya basi mpango tumpeleke hospitali haraka sana.
Ameomba tu apumzike. Hivyo amekunywa Panadol. Amelala.
Panado? Unajuaje kama anaumwa kichwa au anaumwa kitu gani? Kwani usimpeleke hospitali akapima tukajua anaumwa kitu gani?
Hamna mama, mwache tu apumzike. Kama hali yake itakuwa mbaya zaidi, basi tutampeleka hospitali.
Mwanangu, kwenye hii dunia ni kitu cha muhimu sana mama yako. Hii dunia mama yako ndio rafiki mwema. Utaoa, utakuwa na marafiki wengi, lakini hawatalingana na mama yako. Sio, umenielewa? Umenisikia mtoto wangu? Sasa fanya mpango basi twende tumpeleke hospitali.
Hapana mama, usijali. Ila mama, mi naomba uwe tayari kwa lolote lile Ambalo litajitokeza.
Salkan, umekuja kwangu ili kunieleza hayo mambo? Kitendo unachotaka kukifanya cha kumchukua mama yako kumpeleka kituo cha kulelea wazee ni kuizalilisha familia yako. Unafanya kitendo hicho kwa ajili ya kumfurahisha mke wako? Salkan, usomi, maisha yako yote ndo yameishia hapo. Salkan, siko tayari kumuona unamchukua mama unampeleka kituo cha kulelea wazee. Sipo tayari na sipo pamoja na wewe. Siko njia yako.
Maluso, siko hapa kwa ajili ya kulumbana na wewe. Mimi naomba unipeleke ukweni. Sawa? Nakumbuka kabisa kwamba haya ni masuala ya kifamilia. Kwa hiyo mimi sikuja hapa kukuomba ushauri, sawa? Wala sikuja hapa kwa ajili ya kulumbana na wewe. Ila nimekuja nahitaji unisindikize ukweni. Kwa sasa unapoanza kuingiza mada zako hizo si namna gani vipi, mimi naona kama sikuelewi.
Salkan, unajisahau. Mara ya kwanza ulikuja kwangu kufuata ushauri, nilikupatia na nilikusapoti asilimia zote. Mama aletwe atibiwe chini ya uangalizi wako. Nini kimekukuta? Leo mchukue mama umuondoe tena umpeleke kituo cha kulelea wazee. Sasa bora ungemwacha huko. Sipo tayari. Siko njia moja pamoja na wewe.
Maluso, unanipeleka au nipeleki?
Salkan, unajisahau. Wewe ni rafiki yangu na sipo tayari nigopane nawe kwa ajili ya hili, lakini utanikumbuka, nitakupeleka.
Vipi mama, mbona uko hapa? Twende basi kwenye gari ili tupate kuendelea na safari.
Tulikubalianaje?
Tulikubaliana ya kwamba tutaenda nyumbani kwenu, alafu tukishatoka nyumbani kwenu nitampeleka mama yangu kwenye kituo cha kulelea wazee. Twende basi kwenye gari.
Sio sikwenda.
Kwa nini?
Kwanza hata hivyo siwezi kukaa siti moja na mama yako. Umenielewa? Yaani mimi umeniweka nyuma na yule mzee mchawi yule aliyeshindikana, gwiji wa magwiji. Alafu unakaa mbele unajitanua kabisa fresh fresh, si ndio? Yaani unataka mama yako mimi aniloge njiani nipate ajali.
Basi tusifikie huko.
Basi nini niache niongee? Kwa nini usikae nyuma na mama yako? Wewe si mama yako yule. Kwa nini unamuogopa? Kumbe unamuogopa mama yako eh? Alafu unajua kuwa mama yako ni mchawi. Ndio. Sasa mimi siendi.
Tusifikie huko mke wangu. Alafu tambua kwamba hapa tupo ugenini, kwa hiyo usiseme hivyo basi.
Unataka nionekane mimi nina gubu, si ndio? Nionekane kuwa mimi nina mdomo. Hebu niache bwana. Ninachokwambia ni cha ukweli na kila siku nakwambia sura hilo moja.
Sawa. Mimi nitakaa nyuma ya gari. Nitakaa mimi pamoja na mama yangu. Alafu kama ni jini acha nimpate mimi. Eh? Sawa, wewe utakaa mbele basi.
Yeye unajua kabisa mama yako kuwa ni mchawi, alafu unataka uniweke mimi na mama yako. Unataka aniloge au aniweke msukule. Na kashindwa nakwambia. Yaani atarudi huko huko alipotoka na uchawi wako ulioshindikana. Na wala huko nipate ajali njiani ndio utajua ujui. Yaani wazee huko wametoka huko vijijini, eh? Kazi ya kutupa tu shida sisi hapa. Sio mwache huko kijijini kwao ulikotokea.
Pole sana mama.
Asante sana mwanangu. Kwani mwanangu, tunaenda wapi?
Mama, mimi naomba uwe tayari kwa lolote lile kuanzia sasa hivi. Uwe tayari kwa lolote, uwe tayari kwa chochote. Tunaenda sehemu sahihi. Sawa mama?
Mimi nakusikiliza wewe, lakini ungeniambia tunakokwenda.
Mimi naomba tuwe tayari kwa lolote. Nakupenda sana mama yangu.
Sawa, mimi nakuamini mwanangu, sina wasiwasi na wewe.
Nakumbuka binti yangu umeoana juzi tu hivi karibuni. Na unajua huyu binti nilivyokuozesha nilikuambia kabisa kuwa hapa ndio roho yangu. Katoto kenyewe ni kamoja tu. Lakini ameniletea lalamiko la kutisha kuhusu ujio wa mama yako mzazi pale nyumbani. Ujio wa mama yako pale nyumbani sio mzuri. Inaonekana mama yako wewe ni mwanga. Sasa mzee, nilichokuitia ni kitu kimoja. Aondoke mama yako pale nyumbani, abaki mwanangu. Inashindikana kuondoka mama yako, basi mwanangu atarudi hapa nyumbani. Sitotaka mambo mengi. Mwanangu akipata madhara tutaelewana vibaya.
Lakini baba, hilo mbona tushaliweka sawa mimi na mke wangu.
Lakini
Tumekubaliana ya kwamba tukishatoka hapa mimi nitampeleka mama yangu kwenye kituo cha kulelea wazee. Ataenda akatibiwe huko. Kwa nitamtibia akiwa huko. Hilo wala halina shida baba. Jana tumelidiscuss na tumezungumza vizuri tu kwamba hata mimi pia nimeona. Mimi hapa ninachoangalia ni furaha tu ya mke wangu.
basi hakuna shida. Naomba hilo jambo simama nalo. Mwanangu ni roho yangu, ndio tegemezi la shughuli zangu.
Sawa. Hilo limeshaisha. Hilo limeshaisha. Hilo limeshaisha baba.
Naomba ukalifanyia kazi, lisije likajirudia tena.
Sawa. Wala haina shida.
Basi haina shida.
Haya.
Nawatakia maisha mema.
Ina maana hayo yote ni kwa ajili ya mamangu. Kwa hiyo wao wanashinikiza kwamba nimtoe mama yangu kwenye nyumba niliyojenga kwa pesa yangu, si ndio? Lakini hata hivyo mke wangu ananipenda. Mama yangu atanisamehe.
Naona uko busy sana kumtafuta mama yako.
Namtafuta mama, naona simuoni. Mama yangu yuko wapi?
Mamako nimemweka nje kwa sababu anaonekana ana njaa sana, yaani ana haha kama vile mpopoli. Kwa hiyo nimempa chakula ili ale ashibe, na pia hana hadhi ya kukaa na sisi katika sebule hii.
Mke wangu, wewe ndio umeamuru mama yangu aende akalie nje?
Ndo mimi. Au nimekosea mume wangu?
Sio maamuzi ya mke wako peke yako, pamoja na maamuzi yangu. Kama nilivyokuambia, huyu mtoto ni jicho, na imesadikika mama yako ni mchawi. Hivi ukiangalia kabisa, mama yako ana hadhi ya kukaa hapa ndani kweli kwenye meza moja tule naye? Tangia alivyoingia hapa, hata ulivyoingia hujasikia harufu. Nyumba imebadilika, umeingia manzi kibao kwa ajili ya mamako. Mamako hastahiki tena, mnatakiwa mkiondoka hapa mtafute mtu aje apige dawa hapa, pamechafuka kweli kweli. Hata mandhari ya harufu ya sasa hivi si haieleweki. Pashaingia mandhari mbovu kweli kweli. Wewe kama umeamua kumbeba mama yako na kuondoka naye, ondoka naye, mwache mwanangu abaki kwako.
Sawa. Sawa, baba, mimi nimekuelewa. Lakini ni kwa nini mnaniamuru nimuondoe mamangu kwenye nyumba niliyojenga kwa pesa yangu? Kwa nini? Sawa. Najua ni mambo ya kifamilia na sipo hapa kwa ajili ya kulumbana na nyinyi. Mimi najua fika jinsi gani unajua ninavyokupenda mke wangu. Mimi naomba kuanzia leo utabaki hapa. Kuanzia leo ninavyoongea mimi na wewe, Utabaki hapa kwa baba yako. Mimi nitaenda kuishi na mama yangu ambaye mikono yake inafunza. Mimi nitaenda kuishi na mama yangu ambaye ananuka. Amesababisha mpaka mundani harufu ikawa kali. Mimi naomba nikaishi na mama yangu. Furaha ya baba yako ni kukuona wewe ukiwa na furaha. Na furaha ya mama yangu ni kuniona mimi mtoto wake nikiwa na furaha. Mimi najua nitapata mwanamke mwingine na nitaoa. Lakini sitakuja kupata mama mwingine. Mke wangu, nakupenda sana. Lakini kuanzia leo mimi na wewe basi. Utabaki hapa kwa baba yako, mimi nitaenda kuishi na mama yangu. Naomba niwatakie maisha mema, wewe pamoja na baba yako. Sijui ni magumu kiasi gani ambayo aliyapata mama yangu kwenye kunilea mimi. Mimi naomba nikaishi na mama yangu.
Hivi mwanangu, huku mjini ndio mnalia kwenye makaratasi. Kwa hivyo mtu mwenye heshima anaheshimika ndio analia mwenye karatasi. Mimi nakusikiliza wewe mwanangu, kwa sababu mimi mwanangu, mimi nakufahamu. Tabia zako zote nazijua.
Mama, mimi nataka niende peponi mamangu. Na pepo yenyewe ipo kwenye nyayo yako.
Sawa, basi chukua sahani yao wapelekee.
Hii tutaenda nayo nyumbani.
Nakujua sana.
Twende basi nyumbani.
Haya.
Na leo chakula cha jioni nitakupikia mimi.
Haya. Sawa.